Mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na Zai Kijiwe Nongwa kutokea kule kwetu Uswahilini. Leo tutapiga na story, tumekutana naye Sabasaba huko. Bwana Zai Kijiwe Nongwa, mambo vipi?
Mambo fresh tu.
Shwari?
Shwari.
Naona pambe tu Sabasaba.
Ndio maana yake mambo kama unavyoyaona. Ujanja kuchanja.
Ujanja?
Kuchanja.
Wale ambao wanaogopa kuchanja
Watajua wenyewe watakuta mazito. Sisi tushachanja.
Hongera kwa unachokifanya sasa hivi, clip zako zinaenda viral sana. Binafsi unajisikiaje kuona umepata platform kubwa sana, kila mmoja anatamani kuwa shabiki yako na anatamani kuwa karibu na wewe?
Mimi huwa nimejisikia vizuri sana kwa sababu watu wananikubali na wananipenda kazi yangu. Unajua unapofanya kazi lazima uone manufaa yake. Kwa hiyo ukiona manufaa yanakwenda mazuri, maana watu wanakukubali. Kwa hiyo naiweza. Kwa hiyo napenda sana, nimeshukuru sana na wazidi kupenda, yani wazidi kufuatilia kama TikTok wanavyoiga sauti yangu, waige kwa raha zao. Na mimi natoa vitu kila siku. Kwa sababu situngi, natoa live.
Wewe utunge tu live.
Natoa live hata kiamka usingizini. Mimi hata kwenye ndoto nina mastori.
Una mbambamba.
Naweza sina mababa mimi mjini.
Kwa nini Kijiwe Nongwa?
Kijiwe Nongwa kwa sababu ya maisha yetu. Maisha yetu yananongwa. Kuanzia utotoni mpaka ukubwa, na watu tukajiita Kijiwe Nongwa.
Hivi Zai ni mwanaume gani ambaye anakuvutiaga sana?
Mimi nilisema jana, mwanaume mwenye kifua chake. Mwanaume mwenye bodi. Unajua kifua kinatia raha kwa mwanaume. Sio unatafuta mwanaume kana kwa shako, akivaa shati kama dera, shati limemshuka, kifua kazi. Yaani hiyo mimi sipendi. Napenda bodi ikae, bodi ivutane, hapa pachanike. Ndio hivyo, ndio pendeleo langu.
Na wale wanaume ambao wana lips denda anasema. Wale wanaume wanaonyonya midomo kwako vipi?
Wanaofanyaje?
Wanaonyonya midomo wale inakuwaje kwa upande wako?
Labda wake zao wajawazito, kwa sababu mwanaume mwenye akili zake hawezi kufanya. Labda wenyewe bwana, kila mwanaume unajua Mwenyezi Mungu katuumba kila mtu na tabia yake. Ndio maana unakuta mtu mwingine mwendo kama atakudondoka, mwingine akitembea mikono kama anavutwa nyuma, lakini anadundika mwenyewe ana ndio mwendo wake. Kwa hiyo mwingine naye kama wakamu kapaka, ndio walivyoumbwa mazingira yao.
Hapa kuna umbea, hapa kuna hela. Zai umefanikiwa kuona umbea. Utaenda kuna kusema umbea ama utachukua hela?
Mimi napenda umbea asili yangu. Nisiongope. Labda nitakimbilia umbeje kuangalia hela zipo. Kwa umbea na upendo, kwa sababu umbea una mambo mengi. Kuna umbea wa afya, kuna umbea wa sala
Umbea wa afya ni umbea gani sasa?
ule wenye rutuba na mafanikio. Sisi kwetu kuna umbea ukampelekea mtu akamwambia nashukuru shoga yangu, maana singelijua. Sasa kitu chukua, nashukuru kwa kunipa ujumbe. Kuna umbea sio kwa una maana, unaenda kusema kwa mtu anapigana chomana visu unafungwa, huo sio kwa una maana. La umbea uchukue kwanza, upime. Una madhara au una madhara? Kama una udhara ufikishe.
Ukutana kesi mwanaume analalamika kwa mwanamke analalamika kwa mwanamke mwenzie kwamba amenichukulia bwana wangu. Una comment gani juu yake?
Mimi kwangu mtu akija kusema kwamba mume wangu kachukuliwa, mara kwanza anasema ukiona hivyo jua ajui sijui ajui mapenzi sijui hiyo zamani. Sasa hivi wanaume hawajui hilo. Wanaume sasa hivi wanaangalia pesa, sio mapenzi. Unaweza kuwa na mapenzi, shoga yangu mwenzio anakula mlenda kasiku kazi hapati kazini kalia koko anabebeshwa mizigo, leo kakutana na mama mwenye gari akaja kukimbia, kakukimbia. Na ndio maana wanaume wetu siku hizi wa Uswahilini wanatuambia kabisa, mimi nimepata mwanamke mwenye hela, mke wangu vumilia ili tuishi na wewe, yani achume akupe wewe. Uvumilivu na wewe utakubali utakataa. Kwa mimi nafsi yangu, mwanaume wangu kapata mwanamke mwenye hela zake, analetea rutuba yangu na kula vizuri, mwache aende. Kwa sababu mwanaume kakangu hana hela siku hizi. Wanaume wanapoona kuto wewe nenda Kariakoo uone. Bwana mzuri, pata bwana mzuri Kariakoo. Bwana handsome. Usiku achukua kiloba chake atandika analala. Nguo anaziweka pembeni analala chini. Ndio maisha.
Handsome.
Alinificha, handsome bwana na maana. Bwana kivara amechisha. Bwana anazura vitambaa cheupe si wapi huko. Kumbe akifika usiku anachukua vipamba atia kwenye kiroba analala, maskini wa Mungu. Chumba hana. Siku ya jua hana, kwa ya Mungu mbele utamficha mwenzako kwa siku utagundulika. Siku ya Mungu Kariakoo asubuhi tumeenda kununua vijola, maskini wa Mungu, tunapita mtaa kwanza wa pili na kuta mtu kajikunja atoa sura yeye karudisha sura chini ndio yeye. Nauliza kwanza sasa ndio malazi yako. Hiyo tuwavumilie wanaume hawana hela jamani. Saa nyingine ya kukimbia sio kama anataka.
Na kuna wengine anakimbia basi kwa na hela tu. Anaamua kutoka kwa mwanamke wako na kwa mwanamke.
Wengine tamaa. Wengine tamaa. Mimi mwanaume wangu, mwanaume mimi naweza kumtia mwiko wa kichwa sekunde kumpasua mdomo jambo la kawaida. Kwa sababu unamwona riziki, unakula riziki, unaishi vizuri tu unaenda kutafuta mwingine akutani. Huyo chukua mwiko wako mtandike sawa sawa. Kwa sababu kuswalini ni kupiga tu miko.
Yaani hiyo hamna mjadala.
Yeye Nje usimuulize. Ile anaingia pale mlangoni danda juu ya sofa, ukishuka umeshuka naye. Wa kichwa kichoko shauri yake. Na ndio maana sisi vituo vyetu vya polisi wanatujua. Nikienda mimi Kijiwe Nongwa naambia umeanza tena. Kuna nini? Washatuzoea.
Mara mwisho Zai kwenda kumtunza mtu kabati na wewe ukaoneka nguo chini ni lini?
Sijawahi jamani, roho inaniumaga sana. Napomtunza mtu kitu sina, roho inaniuma. Nishia kutunza 200,000 sikulala. Naota hela yangu, yani naiota mpaka asubuhi, nasema yule mama akifa atanirudishia hela yangu. Kwa mimi nazaga kifo, siwazi maisha. Napompa kitu changu nasema akichukuliwa je, akifa atanipa nani? Kwa hiyo mimi ndio roho yangu iko hivyo.
Kwa hiyo udugu huwezi.
Udugu na uwezo wa kusalimiana, wa kusaidiana kazi kwenye misiba, wa kulia, wa kuteta, udugu wa kupeana pesa na vitanda. Sasa hivi maisha yashakuwa magumu. Vifo vingi kakaangu. Jitu limeenda kwake umelipatunza 500,000, nga kafa huyo. Hela yako imekuza na maji, utaenda kusema muda mtu lako, utaeleweka wapi?
Sisi umetoa sadaka sanda yako.
Inategemea na uwezo wako. Hali yangu mdomo. Nipige mdomo nipate ugali. Leo nakupa hela kitata, shabiki wangu ataniambia mjinga. Unakuja kupata pressure unakufa shogangu, hela imekwenda hiyo. Kwa mimi mchezo wa pesa, mchezo wa vitanda sina.
Kuna wanaume wadogo wanatembea na wanawake watu wazima. Mara nyingi tunaonaga mambo watu wa kishuani. Hivi hadi Uswahilini mambo haya.
Na sisi kwani sisi hatutaki vidogodogo. Sisi tunapenda utafute manzi mdogo mzuri mfly.
Anasema gari mbovu inafuta gari.
Wazee tumewachoka. Wazee kazi ya maneno ya umbea vijiweni tu kula kahawa. Wakiamua kufanya mazoezi hataki. Kwa mtafuta kijana damu inachemka. Sasa mmefika njiani umetokea ugomvi, kijana akiruka akishuka kapiga adui. Tafuta mzee anapigwa makofi, hana nguvu ya nini huyo? Kwa hiyo hiyo hata kwa watu wa Uswahilini ndio tuna mapenzi kushinda wenye hela. Bana sisi watu wa Uswahilini tuna uchungu, tukipenda tunapenda kweli. Kishapokea hela kwa mchezo lako enda kununua viguo vya bwana.
Kumbe hapa mambo.
Ila tukigombana tunanyang'anya nguo zetu na kwa nani ambao anaenda nyumbani kapumzike.
Sasa hizo nguo ukishachukua unampa nani?
Kwa nini kajaje?
Sasa zishavaliwa.
Si kule hawana shida. Hata chukue benteni 10 wanavaa hawana shida.
Yaani unamwambia tu ivaa wewe vaa.
Chukua za nani wewe, chukua, unataka ujue za nani, unataka kuvaa unataka ujue za nani. Kwa midundo unajaza tu.
Hivi ukimwazima mtu wigi ni baada ya muda gani unaenda kulichukua?
Sisi wigi tunaazimana ikitokea shughuli. Na ikishatokea shughuli na mwenzangu naomba wigi, kitu kinachotushinda. Mimi wigi langu napaka mafuta original. Mwenzako aenda kuchukua mafuta nazi anapaka anakuharibia wigi lako tunapogombanaga hapa.
Maana waambie neno moja mashabiki zako. Waambie neno moja mashabiki zako.
Mashabiki zangu nawapenda, na wasamini na wajali kama unavyoona kija tupige picha Kijiwe Nongwa napiga nao.
Na vijero unawauzia.
Vijora kama unavyoona vimeisha hapa. Na kama unajua tuna 40 Kijiwe Nongwa sio na mtoto. Kwa vijora basale kuchukua tarehe 30.
Lini hiyo? Mwezi huu.
Mambo ya Uswahilini huko.
Wapi hiyo?
Mambo Kijiwe Nongwa Vingunguti.
Vingunguti.
Tunamtoa Vingunguti machinjioni.
Mnyamani.
Siku hiyo ndo kutakuwa na mambo. Na 40 yetu kama unavyojua Kigoma, tarumbeta, asubuhi mauridi, mtoto anachukua juu, kila mtu anamuona jamani, lakini hapa anakuwa kashafungwa dawa. Bila hivyo utaingiza maiti.
Maiti vipi?
Mwenye uba yake hapo anatupia lake. Kwa hiyo kabla hapo asubuhi anakuja ganga kwanza anazindika ule uwanja. Uwanja wote anazindika pale ndo unapomtoa mtoto wako. Bila hivyo utasikia kama konzi, wewe mzazi na wewe mtoto.
Bwana asante.
Haya, nashukuru.
KASI MEDIA, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya KASI MEDIA. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!